Ni voice note.
Kaka Nuru, nimeona mtumie voice note nikwambie kitu. Niko huku kijijini kwa kaka Nuru. Nimeona mtumie voice note nikwambie kitu. Niko huku kijijini kwetu Marangu huku Mwika. Bwana, si kuna kijana alikuwa anapita wa pikipiki, alikuwa anapita na pikipiki yake, ana vitu, ana mzigo wake miche, akawa anaelekea nyumbani kwake. Gari ya polisi imepita na kwambia, imemgonga yule kijana, kagongwa, kafa hapo hapo. Wamechukua ile maiti, wameenda huko, pikipiki yake wameichoma moto, wameondoka. Saa hizi sasa usiku huu saa 2 ni wanarusha mabomu huko, nasikia. Acha tu yani, huku ni hatari. Kaka Nuru, mimi na uhakika 100%. Ni kitu ambacho sina ni hiyo video wala picha, kwa sababu yani huyo kaka alikuwa anatokea huku, ni wapi alikuwa anatokea? Rombo. Alikuwa anatokea Rombo, yuko na pikipiki amebeba miche ya nyanya. Kwa hiyo wakamsimamisha, hakusimama. Lile gari la polisi likamkimbiza mpaka kukaribia hapa Mwika madukani, wakafika wakamgonga, kumpiga yule kijana akadondoka chini, ubongo ukatoka, akafa pale pale. Wale washikaji wakachoma pikipiki, wakachukua maiti wakarusha kwenye gari mbele, wakakimbia. Wananchi wakaanza kufanyaje, kuleta fujo barabarani na kufunga. Akaja mpaka mkuu huyo mkuu wa wilaya, wakaja mpaka hapo. Wananchi wameleta fujo wao walivyoona wananchi wanaleta fujo, huyu mkuu wa wilaya wakaondoka, wakaanza kurusha mabomu. Yaani wamerusha mabomu mpaka jioni, usiku huu, sasa hivi ni saa 5 mpaka saa 4 walikuwa wanapiga mabomu ya machozi na watu walikuwa wanawakimbiza ovyo. Kwa hiyo ni uhakika 100%. Na wananchi walitaka kuleta fujo kuwasaidia kudaka hilo gari la polisi, lakini walichelewa kufunga barabara, maana tukio limetokea huku. Kwa hiyo hao wakati wanapiga kelele huku mbele, huku mbele gari ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo wanapisha gari, hawajui kilichotokea, walichoacha huku nyuma. Tanzania wamekuwa waoga, sijui ni uoga, sijui ni nini, lakini by the way hao watu wanakuja kuanza kupiga kelele, polisi wameua, wamechukua mwili, wameua, wamechukua mwili. Polisi wameshawapita huku mbele, yani wao wameshaondoka. Kwa hiyo wakati watu wanapisha gari ya polisi mbele, hawajui hii gari imetoka imefanya tukio gani. Kwa hiyo wa nyuma ndo wanaojua, ndo maana waliweza wakaondoka. Huyo mkuu wa nini alivyokuja, sijui ndo amekuja kutuliza hizo ghasia na ili watu wasiongee walivyo watu wananchi ndo wakawa sawa, hawataki kuelewa. Walichokuwa wanahoji ni kwa nini wamgonge, kwa nini pikipiki ichomwe na mwili wameenda nao wapi? Ndo wananchi wanaanza fujo, wale wakaamsha wakaondoka nao zao na ving'ora, wakaja polisi wakaanza kupiga mabomu ya machozi. Wamepiga mabomu ya machozi mpaka saa 4 huku bado walikuwa wanapiga na wanafukuza watu.
Polisi, kwa nini? Kwa nini mnaua Watanzania? Amekosa nini mtu mnamuua? Why mnaua ndugu zetu? Kwa nini mnaua ndugu zetu? Hivi Watanzania hichi kitu tutavumilia mpaka lini? Wanamuua mtu, wanachukua mwili, wanachoma pikipiki, afu na bado eti tusioje. Samia, polisi wako wanaua ndugu zetu. Waziri Mkuu, polisi wenu wanaua, CCM, polisi wenu wanaua ndugu zetu. Afu mnataka tunyamaze. Polisi wenu wanaua ndugu zetu afu mnataka tunyamaze. Tarehe 7 tutaona.